Wewe una studio na record label. Umewapa mpaka sasa hivi nafasi wanawake wangapi ambao unawasimamia au wanafanya kazi chini?
Wanawake wapo wawili, wapo wawili. Yes, yeah.
Unatamani kuongeza mwaka huu mpaka ukiisha?
Inshallah panapo majaliwa, tuombe uzima.
Okay. Tofauti na hilo, kuna mambo mawili makubwa yametokea mazito ambao ni msiba wa marehemu Bosi Ruge, uliwahi kufanya kazi, uliwahi kupita aidha kwenye mikono yake au hata kuona akijumuika na watu wa karibu, lakini pia la Ephraim Kibonde ulikuwepo.
Mimi nilikuwepo siku zote, nilikuwa nimekaa kwenye viti, kwa ulikuwa uko pembeni kushoto. Yaani nilikuwa nimekaa kwenye viti hivi, wewe ulikuwa uko pembeni uko unakunywa juice sijui maji, unatembea tembea. Nilikuona, nilikuwepo pale. Nilikuwa pembeni ya Gulu, nilikuwa pembeni ya Baraka, nilikuwepo naye, Madia alikuwepo pembeni huko kabisa. Nilikuwa nimekaa karibu sana mwanamke mmoja anaitwa Nicole, alikuwa nyuma yangu. Yes, pale ndo nilikuwepo mimi.
Neno moja kwa Ruge.
Neno moja mimi nakumbuka Ruge wakati naanza mziki kabisa, show yangu ya kwanza kabisa alinigea pale Uwanja wa Taifa, alinipa show ya Miss Tanzania, alinipa show nyingi za Fiesta na kanifundisha vitu vingi. Nakumbuka hata kwenye show ya Miss Tanzania alinisimamia mpaka mazoezi mwanzo hadi mwisho nisije kuharibu ile show. Na huwezi kuamini nilifanya mazoezi siku moja tu. Nilimdisappoint kwa sababu nilikuwa siendi sana THT pale kwa mazoezi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anapenda kila mtu afanikiwe. So nitamkumbuka milele daima kwa sababu kaonyesha support kubwa sana katika maisha yangu.
Okay, na Ephraim Kibonde unazungumziaje?
Ephraim Kibonde pia imeniuma kwa sababu ni kitu kwamba haijaisha Ruge vizuri, majonzi amekuja naye. Ni kaka ambaye pia nampenda sana. Mara mwisho nikutana naye Golden J Mbezi Beach ya chini, kuna pub fulani juu hivi. Tukapiga piga story nyingi sana, akaniambia Bobu vipi, mbona kazi? Nikamwambia najiandaa na hivi na vile. Ni mtu ambaye yuko very charming, ni mtu ambaye anapenda vijana, ni mtu ambaye rafiki. Hata kama ni mdogo unaweza kuwa ni rafiki yako. Yaani mimi si mdogo hivi, ila yeye ni mtu mzima, ukikaa naye unakuwa kama rafiki. So nitamkumbuka siku zote, na pia imeniuma sana. Yaani roho imeniuma sana, I feel so pain. Ila Mungu amlaze mahali pema peponi.
Ulikuwa unamwahidi kazi very soon, vipi? Very soon kweli ama
Yeah, ni album. Na by the way natoa nyimbo 5 next week. Yeah.
kwa pamoja?
Yes.
Uogopi mzee
Siogopi. Sababu imekuwa ni muda mrefu pia nimekaa kimya. So inabidi niwape mashabiki zangu nyimbo 5. Hii ni na cover na kila kitu kiko tayari. Video 3 ziko tayari, audio 5 ziko tayari. So next week inshallah.
Safi sana, hongera mzee.